Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala nuri al-anwar wa sirri al-asrar wa tiryaqi al-aghyar wa miftahi babi al-yasar sayyidina wa habibuna al-mukhtar wa ala alihi al-athhar wa sahbihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Amma ba'du, sallu ala alhabibi Muhammad. Leo ni siku ya furaha, tuonesheni nyuso za furaha, tusikunjeni nyuso zetu. Hebu tujitahidini, kila mtu afungue uso wake bwana. Leo ni siku ya furaha, tunamfurahikia mtoto wa shekhe letu, si ndivyo eh? Sasa tuonesheni furaha basi. Mwaonaje lao Sheikh Ramadhani Sungu, Mungu amrahamu, yuko hapa, angekuwa na uso gani saizi? Angekuwa na furaha kiasi gani? Angecheka kiasi gani? Sasa na sisi tuchekeni, tufurahikeni. Tunamfurahikia nani? Mtoto wa shekhe letu kafanya jambo la kumridhi Mwenyezi Mungu na Mtume. Hivi ndio inavyotakikana. Mtume anasema, enyi mabarobaro ambao hamjaoa, anayeweza miongoni mwenu wa kuoa aoe, kwa sababu ukioa unahifadhi macho yako kuangalia haramu, inahifadhi nafsi yako kufanya zinaa. Asiyeweza, hana uwezo wa kuoa, basi afunge. Kule kufunga kutakuhifadhi pia, ni kinga yako kukinga na masia. Sayyidina Umar aliposikia hadithi hii ya Bwana Mtume akasema, hakuna asiyeweza kuoa ila awe na moja katika ila mbili. Aidha ni mzinifu, hana haja ya kuoa, anatosheka na zinaa, au ni mgonjwa, hafai kitu. Sasa akiwa atamdhulumu ule mwanamke, watakuwa watizamana tu, hakuna shughuli itakupatikana sababu ni mgonjwa. Lakini ikiwa ni mzima, waweza kufanya shughuli na wakapatikana watoto. Kitu kinachokuzuia sio hakuoleki mahari makubwa. Wewe mwenyewe unataka mahari makubwa, wako wataka ustara tu, wako wanataka waume tu waolewe, wako tayari hata kuolewa mahari ni mswahafu, wako tayari. Hamna, wapo. Amua tu wewe, mimi nitaka utapata. Tunaye Sheikh Muhammad pale, ana madrasa yake. Nakumbuka mwaka nilipokuja hafla ya Umm al-Badawi, tukipita na Zefe tukasimama pale Madrasatu Zahra ambao wametabaruku na ile ya Tarimu kwa Habib Omar, Madrasa Zahra. Alisema pale, alitoa sharti zake, kwa uko tayari kuzikamilisha atakupa binti pale akuozesha. Uongo kweli Sheikh Muhammad? Au kusema mimi nakumbuka mpaka leo, mnaninukulu ili. Msimamo ni ule ule, umegeuka. Muonene, siwaambii msimamo wenyewe nini. Kama ataka kuoa muone yuko. Yuko anamfahamu. Mudiri wa Madrasa Zahra yuko hapo, ana mabinti kule. Wewe kama kweli una nia, penye nia hapa kosi nini? Njia. Kama ataka kuoa kweli muone. Ukitoka mfuate pale, mwambie aniambie yale masharti. Utapewa. Lakini wewe mwenyewe unakwenda kutafuta wanawake wa bilioni. Wataka mahari makubwa makubwa, kisha sema nataka kuoa lakini hakuoleki mahari makubwa. Wewe mwenyewe ndio umetafuta mahari makubwa. Wako wasiotaka mahari makubwa, wataka stara tu. Kwa nini watafuti hao? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ndoa oaneni kwa sababu ndoa ni sunna yangu. Mimi ndio napenda kuoa na ndio niliasisi ya mambo kuoa. Na ule achukiaye kuoa si katika umati wangu, namkataa. Kama yeye alivyokataa sunna yangu na mimi namkataa yeye. Ukikataa kuoa naweza kuoa, basi wewe umekataa sunna ya Mtume na Mtume amekataa wewe. Tuoeni jamani. Wake wataka kuolewa. Wenyewe wakwambia kama ni kula kwetu twala kwa baba na mama, kama ni kuvaa twavaa, kama ni kulala, lakini lile lingine kwa baba na mama hatuna. Tuoweni tupate lile.
Swalieni Mtume.
Naam. Kwa baba na mama hawezi kuzaa kule, sio?
Ni wewe umchukue ndio atazaa. Sasa tuoweni wanawake. Wewe umekaa mpaka leo ngoja nini? Mwingine ukimwambia muona huyo akwambia tutakwenda kwa hurulaini, si ujifundishe huku ndio ukajua kwa hurulaini. Swaleni Mtume. Hawa hurulaini hawajui kamwe mambo ya ndoa. Ni wewe ndio mwalimu wao kawafundisha. Ikiwa hukuanzia huku kule utajua nini? Oa huku upate mazoea, ukienda kule uwafundishe. Wao kama maskini hawajui kamwe habari za wanaume. Hatistaki kuoa ngoja hurulaini. Ikiwa kuoa hapa na hurulaini huwezi kuoa, utatoa sababu nyingine. Jifundishe hapa ndio ukapate hurulaini. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam asema raka mbili za sunna za ule mwenye kuoa ni bora kuliko raka 70 za ambaye hajaoa. Swaleni Mtume. Leo hapa Muadhi akiamua kupiga sunna raka mbili ameshinda wale ambao hawajaoa wakapiga sunna 70 ndio zitalingana na raka mbili zake. Raka 70 ukiswali wewe za sunna ndizo zitakuja sawa na raka mbili za huyo. Sababu kashatoka upande wako ameingia upande mwingine. Sasa ni mwingine sasa. Kama amezoea kwenda kwenye makahawani au vijiweni kwenda kutafuta kahawa na nini, sasa kuisha mpango wa vijiweni. Na akija vijiweni mfukuzeni, mwambie nyumbani. Swaleni Mtume. Nda kukaa sijui wapi nikapate kahawa, nda pale nikapate chai, sasa nyumbani.
Jiunga katika kifurushi cha 4G.
Said Amari asema amejiunga kwenye kifurushi cha 4G sasa. Swaleni Mtume. Sasa kishaingia bahari nyingine sasa. Pale akijiachia tu anajua mama yupo. Ikifika saa 7 nitakwenda nitapata ubwabwa, ikifika usiku nitapata. Sasa kuisha ya mama yankusha. Ukitoka naambia mwadhi unatoka vipi mpango wa mchana? Ha? Ah, nini mpango wa mchana kunaliwa nini hapa? Usitoke mwanzo nipe ripoti. Kuisha ile mambo mama yuko atapika kitakachopikwa nitakula, hakuna. Sasa uko marhala mengine. Ukiwa umezoea ukae nje pale barazani upige story na watu mpaka saa 5 saa ngapi kuisha. Sasa ukishakuswalisha nyumbani wasubiriwa, ukichelewa nenda kajibu, kuna fomu kajaze, umetoka wapi? Swaleni Mtume. Umeingia bahari nyingine sasa, iogee baba. Umeamua kuingia, jifundishe na kuoga mapema. Ukichelewa kuna masuala ukayajibu, na ukifanya mchezo adhabu za kule hakuna ziwezayo. Kuna bwana alionekana na ana wanafunzi wa bweni, alionekana wanafunzi wamelala pale msikitini, muda anamuona shekhe lao saa 6 usiku amekuja hapo, anagonga nini, shekhe fungua. Bismillah, akashtuka, kuna nini leo ustadhi amekuja saa 6 usiku? Amekuja kutizama, akija leo umeamua kulala msikitini, mswalieni Mtume. Jamaa akashtuka, shekhe leo ameamua kuja kulala msikitini. Ah, ni ajabu. Kumbe maskini kafukuzwa kule nyumbani. Swalieni Mtume. Asubuhi habari zikifika, maustadhi wenzake anamuuliza vipi, akamwambia wale wanafunzi siwezi kuambia, lazima mfanye adabu. Nimechelewa kwenda nyumbani, nikifika nikamwambia huko tokako kalale huko huko. Swalieni Mtume. Nikabembeleza mfungulie mlango, nikakatala, nikaona sina pa kwenda ila msikitini, ndio nimekuja msikitini. Kwa hivyo mwadhi ukichelewa, waambie wanafunzi msikitini wakuweke nafasi ya kulala. Swalieni Mtume.
Hii ni Mtoro TV.